Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ama ba'd, tunaendelea na pale tupoacha siku ngapi nyuma katika surati Al-Qiyama. Tulifika katika aya zenye kuelezea aina mbili za nyuso siku ya Kiyama. Tuliposoma aya 24, a'udhu billahi minash shaitani rajim, aya ya 22, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wujuhun yawmaidhin nadhira ila rabbiha nadhira. Aina moja hii ya nyuso siku hiyo, na aina ya pili, wa wujuhun yawmaidhin basira tadhunnu an yuf'ala biha faqira. Naam, na tumeelezea vya kutosha kuhusu aina ya mwanzo ya nyuso hizi, nyuso za peponi ambazo alipotumia neno nadhira, tulieleza zenye kung'ara, zenye bashasha, zenye furaha. Nadhira kwa dhad, sad dhad, dhad, nadhiratun yani mubtasimatin, nyuso ambazo zina furaha kwa zile neema zinazoangojea huko. Basi wanapoona neema hizo wakati wa peponi, starehe hizo zinaonekana kutokana na nyuso. Nyuso ndizo zenye kueleza alama zote, alamatu ala saada wa alamatu ala shaqa, ni alama ya furaha na alama ya tabu na shida inayosubiri watu wa motoni. Aadhana Allahu tabaraka wa taala wa iyyakum minha, nyuso zenye kwenda motoni. Na hizi nyuso hizi zimeelezwa katika aya mbalimbali katika Qur'ani. Ama kuhusu nadhira, ya nyuso ambazo zitapiga weupe, zina nawir, zina nur. Yauma tabyadhu wujuhun wa taswaddu wujuh, tunaiona katika Ali Imran, siku ambayo tabyadhu wujuhun wa taswaddu wujuh, siku ambayo nyuso zitanawiri na nyuso zitasawijika. Hiyo ni katika Surat Al Imran katika aya 106, siku ambazo utajua watu wa peponi ni hawa na watu wa motoni hawa, kutokana na nyuso tu, nyuso nadhira zenye changamka, zenye furaha, zenye kufurahi na kucheka. Fa yawmaidhin la yusalu an dhanbihi insun wala jan, siku hiyo hatuulizwa mtu makosa yake, la insi wala jini, athaqalain, aina zote mbili hatuulizwa mtu. Yurafu almujrimuna bisimahum, yurafu almujrimuna bisimahum, watajulikana wakosefu waovu kwa alama za nyuso zao. Fayawmaidhin la yusalu an dhanbihi insun wala jan. Fabiayi alai rabbikum tukadhiban, kwa neema gani mnaikadhibisha nyie insi wa jini? Yurafu almujrimuna bisimahum, almujrimuna, watu wa motoni wakosefu watajulikana kutokana na alama zao, na alama kubwa katika nyuso zao. Yauma tabyadhu wujuhun wa taswaddu wujuhun fa amma alladhina swaddat wujuhum, ambazo wale ambazo nyuso zao zitakupiga weusi na kuchoka na taabani na hofu na shida zote unaziona katika nyuso zile, kwenye kipaji chake mtu, na hali za nyuso zenye kutisha, nyuso tafrani. Fa amma alladhina swaddat wujuhum, wale ambao nyuso hizo wataambiwa akafartum baada imanikum, Mlikufuru baada ya kuwa nyie kwamba mmeamini, kwa sababu kila mtu anazaliwa akiwa ni muumini, lakini athari ya wazee wao huenda ikamfanya akamtia katika umajusi au katika Uislamu au katika Ukristo au katika dini yote nyingine. Naam, na hawa ndio watambua hivyo. Ama alladhina biyadhat wujuhuhum, ama wale ambao nyuso zao zitanawir, zinatoa mwangaza, zinang'ara, wale yatambua ni fa, basi hawa fa fi rahmatillah, wako katika rahma za Allah. Ama alladhina wa amma alladhina biyadhat wujuhum fa fi rahmatillah hum fiha khalidun, hum wao fiha fi rahmatiha fi rahmati, rehma za Mwenyezi Mungu, fi rahmatihi, fi jannatihi, katika nini fiha inaweza kuwa fi janna, jannat, wa hum fi rahmatillahi, wao katika rehma la Allah. Hum wao hao ambao tabyadhu wujuhuhum, nyuso zao zitapiga weupe, zitang'ara, zitanawir, hao watakuwa katika rahmatillahi. Hum wao fiha, katika pepo hizo, hum fiha khalidun, watakuwa humo wanakaa milele, watadumu milele. Hum fiha, na ikiwa hum fiha katika rehema zake Mwenyezi Mungu, wamo katika ndani ya rehema za Mwenyezi Mungu. Tazama namna gani Mwenyezi Mungu wanavyowapaka rangi za rehema, na wakawa ile rangi yao ya asili yote inaondoka, mng'aro mtupu utakaonekana. Hum fiha khalidun, chukua fiha fi muannath, jamu muannath, katika ndani yake, ikiwa rehema na rehema yenyewe pepo moja katika rehema zake, khalidun, watakaa milele katika rehema hizo, au milele katika pepo hizo, na si pepo, pepo na vilivyokuwemo peponi. Kwa hivyo yauma tabyadhu wujuhun wa taswaddu wujuh, hiyo alama. Na hiyo ndio maana nini, wujuhu yaumaidhin nadhira ila rabbiha nadhira, ila rabbiha, kwa mola wake, nadhira, yatazama. Ina maana kutangulizwa sio nadhiratun ila rabbiha, watatazama, watamtazama mola wao namna gani? Mwachilieni mwenyewe Mwenyezi Mungu alisema vipi, Allahu aalam, lakini wanastahili kila neema. Na katika hadithi tuko sahihi kwamba sasa hivi nakupeni nini, nakupeni nini rehema zangu, na kwamba mimi radhi zangu nakupeni, hamtopata tabu tena, la hamna ibada, kusali kwa alfajiri, kuumwa, kunini, hizi zote ni mambo ya duniani. Na kama hadithi kadha wa kadha zilivyosema kwamba atuponesha nuru yake Mwenyezi Mungu, uso wake. Nini maana uso? Allahu wahdahu alam. Vipi? Allahu wahdahu alam. Tusitaki kujua yote hayo eh? Kwa hivyo kwamba wataona atakif kaifa, Allahu alam. Sehemu gani Mungu anaweza kuonekana wote kama unavyoona kitu mbele yako au mtu mbele yako? La, semi hatujui wala hatuna haki ya kutafsiri wowote, ila tumwachie Mwenyezi Mungu alivyosema tu. Inafahamika hivyo hivyo kama ala Allah arrahmanu ala al-arshi istawa, kaifa alistiwa maruf, kaifa mwenyewe Mwenyezi Mungu anajua. Kwa sababu ukianza kumpicture Mwenyezi Mungu kwa shape fulani na kiti shape fulani au katika arshi shape fulani, ikawa nakaa khalas, laisa kamithlihi shay'un, umeondoa maana yake. Walam yakul lahu kufuwan ahad, umeondoa maana yake, wachia kama hivyo. Na ndio kwa maana ili Mwenyezi Mungu awe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na binadamu tuwe binadamu, maisha tuwe madhaifu, hatujui chochote ile anachotupa Mwenyezi Mungu. Naam, allama al-insana ma lam ya'lam, asichokijua akamfundisha, na mengine hajamfundisha. Na ndio kwa maana utakuta ayati zilizoeleza mambo fihi ayatin muhkamatin hunna umul kitab, aya muhkamati zenye kufahamika, maelezo, maamrisho, makatazo. Na hiyo ndio asli ya kitabu. Wa ukhra mutashabihat, na mingine mna shubha chungu zima ndani yake. Unataka kujua pepo imekaa vipi na ukubwa wa pepo uko vipi na malaika kaa vipi na starehe zitakuwa namna gani na huru ain wako vipi. Subiri mpaka tupofika wakati wake, na kila kitu utajua. Usende usizame. Wenye kupenda kuzama katika zile mutashabihat, nyoyo zao zina udhaifu fulani. Kama alladhina fi qulubihim zayghun Fayattabiuna matashabaha minhu, watafuatia yale mambo yenye shubha shubha, wanataka fitna, wanataka tawili, lazima wapate kujua. Utajuaje na Mwenyezi Mungu? Ukishajua sasa Mwenyezi Mungu, basi bora wewe Mungu, astaghfirullah astaghfirullah, au sivyo bwana? Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukuka. Kwa hivyo wanaposema yauma tabyadhu wujuh wa taswaddu wujuh, wujuh yawmaidhin nadhira ila rabbiha nadhira nadhira, au tunapokuja katika surati Zumar, anasema nini? Watara alladhina kadhabu ala Allahi wujuhuhum muswadda, na utaona wale ambao waliomkadhibisha Mwenyezi Mungu nyuso zao zitasawijika, zitapiga weusi. Khalas, ufahamu nini maana yake? Alaysa fi jahannama mathwan lilmutakabbirin, moja katika qualities za wale watu ambao wanaostahiki moto, nyuso zao zitasawijika kwa sababu ya kibri walikuwa nayo. Alaysa fi jahannama nathwan mathwa, makazi yao lilmutakabbirin. Naam. Kwa hivyo hizi aya zilipotueleza kwamba binadamu atakuwa katika hali mbili siku hiyo, pamoja na majini pia, wujuhun yaumaidhin nadhira ila rabbiha nadhira, na wujuhun yaumaidhin basira, na nyuso siku hiyo itakuwa nini? Zimekuwa tafrani. Katika sura ni tunaposoma katika sura Naziat, Naziat natuambia nini katika aya? Inasema nini? Tunasoma aya ambayo baada ya kutaja anasema nini? Wujuhun qulubun yawmaidhin wajifa, qulubun nyoyo, yawmaidhin siku hiyo, wajifa zitapiga piga, wajifa zitapiga wapi siku hiyo? Kwa sababu duniani zilikuwa nyoyo zao zimetulia katika maasi yao, katika pumbao zao, kinyume na watu waumini. Waumini, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum. Maana hiyo wajifa ni ukubwa wa wajila. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu, anapotajwa tu Allah, anaposikia tu Qur'ani inasoma, wa idha tuliyat alayhim ayatu zadatum imana, imani zinazidi, nyoyo zinapiga, zinashtuka Allah akitajwa tu, wajilat qulubuhum. Lakini hizi alqulubu tojal zinakuwa zinashtuka, zinapiga mpigo wa duniani ghair, ama mpigo wa akhera, baada ya kuona adhabu mbele yake, basi utaona aina wanakwenda motoni. Qulubun yaumaidhin wajifa, qulubu yaumaidhin wajifa, absaruha, macho yao khashia, yatainama chini, macho yao yatainama chini. Na kwa hivyo tunapokuja katika aya hii ya wujuhu yaumaidhin nadhira ila rabbiha nadhira, tumesema kwamba maana ya nadhira ya mwanzo dhad, kwamba nyuso zinanawir, zinang'ara, zina bashasha, zina furaha. Na katika surat Abasa tuliposoma pia faidha jaat sakha yawma yafiru mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughnihi wujuhun yawmaidhin musfira. Ndio maana hiyo nadhira, wujuhun yawmaidhin musfira dhahika mustabshira. Maneno matatu yote yamekuja kueleza maana nadhira. Wujuhun yawmaidhin musfiratun dhahikatun mustabshiratun, na yote maana nini? Zina nuru, zina ng'ara, zina bashasha, zinacheka, zina furaha.
Dhahikat mustabshira, zina bashiri ya kheri inayowasubiri na neema. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotupigia maana mfano kama huu, unawajua watu wa peponi na unawajua watu wa motoni kutokana na nyuso zao. Moja katika alama kubwa, kwa sababu yauma tabyadhu wujuh wa taswaddu wujuh, yauma tabyadhu wujuh wa taswaddu wujuh, taswaddu inapigwa wujuhun yaumaidhin alaiha ghabara, wala nini aina pili katika surat Abasa, musfiratun dhahikatun mustabshira wa wujuhun yaumaidhin alaiha, nyuso zao zimejaa nini? Ghabara, vumbi. Tarhaquha qatara, irhaq, tarhaquha, zitawatesa zitawachosha, qatara, na kuchoka kwao kwa vile nyuso zao utafikiri kama kwamba nini zimejaa vumbi nyuso zao. Na kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wajadtu lilhasana, nimeona, salu ala nabii sallallahu alaihi, anasema Rasul sallallahu alaihi wasallam, anasema wajadtu lilhasana nuran fil qalb, nimeona kutokana na wema, dini ya mtu, imani yake mtu, mema yake anayofanya yote katika mambo yanayoelekezwa kuyafanya yale anayotaka Mwenyezi Mungu akapata radhi zake. Mwenyezi Mungu anamtilia radhi zake huyu mtu, akawa nyuso zao wajadtu lilhasana nuran, katika nyoyo zao zina nuru fil qalbi, wa zainan, na uzuri fil wajhi, usoni. Usoni unaona zile bashasha na furaha za watu wema, watu wa peponi. Wa quwwatun fil amal, hata katika amali zao zile njema wana nguvu, wanafanya kwa imani kubwa na ikhlas kubwa. Kwa hivyo wa quwwatan, na nguvu katika amali zao wanazofanya amali njema. Wa wajadtu lil khati'a, kutokana na hilo jema tunalofanya ndani yake mna yote hayo athari ya jema. Ama khatia, makosa na dhambi kwa wale watu waovu, naona nini? Sawadan fil qalb, weusi katika nyuso, katika nyoyo zao. Kalla bal rana ala qulubihim, sivyo hivyo, bali nyoyo zao zimepiga weusi mpaka zote zimeziba, hazifutiki. Masizi yaliyojaa moyoni hayaoneshi moyo ule, moyo ulioumbwa kwa ajili ya imani, moyo ule basi umefunikwa kabisa, umesaujika wote. Rana ala qulubihim ma kanu yaksibun, kutokana na mambo yao wanayofanya, maovu yao, mpaka nyoyo zao zimepiga weusi, hazisikii chochote, hamna nasaha, hakuna chochote kitachowashtua jinsi walikuwa wamezama katika maasi. Kwa hivyo akasema Rasul sallallahu alaihi wasallam, wawajadtu li khati'atin sawadan fil qalb, nimeona weusi katika moyo wa shainan, uovu mabaya. Shainan, shen na zen, zen kitu kizuri, shen kitu kibaya, zinakwenda sambamba wenyewe, shen uzen wa shainan, na ubaya tu kila kitu fil wajhi, katika uso wao. Wa wahnan fil amal, na kudharau na kupuuza, kutokujali katika amali zao, wanafanya ovyo ovyo. Kwa nini? Kwa sababu ya kutokuwa na imani. Imani na takwa inamgeuza mtu kabisa binadamu, si duniani si akhera. Na tofauti kubwa zaidi si kwamba huna haja kuuliza huyu mtu wa peponi au motoni. Fa yawma la yusalu an dhanbihi insun wala jan yu'rafu almujrimuna, waovu wanajulikana kutoka bisimahum, kwa alama zao wanakuwa nazo. Fayukhadhu binnawasi wal aqdam, watakamatwa kwa mabufuru yao, vichwa vyao watakamatwa na malaika, miguu yao na vichwa watakamatwa, vurumishwa katika moto, waliyadhu billah. Naam. Lakini watu wa peponi watakuwa katika starehe kubwa katika pepo tu. Naam. Kwa hivyo wujuhun yawmaidhin nadhiratun ila rabbiha nadhira. Dhadi ya pili nadhira ni dhad yenye mstari, yenye askari kasimama kwenye te dhe sad dhad mwanzo nadhiratun dhad kwa kidoto bila mstari, bila askari. Nadhira ya pili dhad ya mstari.
Kwa hivyo nadhiratu hii nadhra ila rabbiha, nasema kwamba ila rabbiha nadhira, kwa Mola wao tu, hakuna chochote kitachoshughulisha isipokuwa hilo tu, ila rabbiha basi. Kutangulizwa kwa nini maf'ulun bih object, kuonesha kwamba umuhimu wote hakuna chochote kingine ila ila rabbiha. Iyyaka na'budu, kama mfano tofauti hiyo na na'buduka, na kuabudu wewe ndio. Sababu na mwingine pia, lakini wewe sinakuabudu. Naabuduka wa naabudu ghairak, lakini iyyaka ni wewe tu, kwako wewe tu, ibada zetu zote zinaelekea kwako. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, alisti'ana min Allah faqat. Kwa hivyo hapa ila rabbia faqat, hakuna chochote kitachoshughulisha itakuwa na maana au bora zaidi kuliko kumtazama an-nadhra ila wajhihi al-karim, kama nilivyoeleza maana kwamba ila rabbia nadhira mahsusi yake kwamba leo tazama washabiki wa mpira leo wamekaa katika TV, macho yao kila kitu hapepesi ila kwenye skrini tu ya TV, gol basi ingie goli basi, ikiwa Maradona, ikiwa Messi, ikiwa nani, watoto akili zao zote. Aje mtoto apige kelele, tupigwa kofi hapo, ondoka hapo, nenda kwa mamako. Wamekaa tazama mpira uje kwa kera. Sasa ile tazama, ikiwa jambo la duniani mtu anashughulikia ndio chochote kwake si muhimu. Wallahi sala watu inapita time, watu wasali tasali baadaye mimi, hata hilo si muhimu kwake. Sasa ndio ilivyo, au sivyo? Sasa yeye tazama, hiyo inakupa picha hii na kwa akhira mfano wake mkubwa zaidi, ila rabbiha bas nadhir. Wa wujuhun yawmaidhin basira, wujuhun siku hiyo yawmaidhin basira, ile maana yote taswadu wujuhu. Kwa nini? Kwa alama ilikuwepo katika kipaji, ule weusi sawadi na manywele timtimu, uso umechoka, unaona tabani, umekunjana, hamna furaha hata tone. Absaruha khashia, macho yanatazama chini, yanaogopa, vichwa vimeinama. Na hiyo yote maana basira ni maana kwamba nini? Kwamba kila ule kukunjana uso, ile picha ya uso wa mtu utafurani, basi ndio maana yake basira. Wujuhu yawmaidhin alaiha ghabara tarhaquha qatara, ndio hiyo maana basira. Na albasar min albasr, basr basara yabsuru basran wa busuran, na yote haya maana nini? Kwamba nyuso siku hiyo zitafikiwa na adhabu ya kuwafanya kwamba wawe hawana furaha hata tone kabisa. Nyuso zao zimekuwa tafrani, nyuso zao ziko katika hali ya basira. Tadhunnu tadhunnu bimaana nini? Tadhunnu an yuf'ala biha faqira. Tadhunnu bimaana ta'lam, ala ilmu al-yaqin. Tumesema dhanna maana mbili, dhanna kudhani na dhanna ya uhakika. Inni dhanantu anni mulaqin hisabiyah. Mumin kweli anayepewa kitabu chake mkono wa kulia, waman utiya kitabahu biyamini fayaqulu haum, atafurahi yake, tazameni, iqra'u kitabi, asomeni kitabu changu. Inni dhanantu bimaana inni aiqantu, nilikuwa na yaqini. Dhanna bimaana yaqin na dhanna bimaana kudhani, na nyingi katika Qur'ani dhanna bimaana nini? Yaqini. Inni dhanantu anni mulaqin hisabi, nilikuwa na yaqini kwamba nitapambana na hisabu yangu. Kwa hivyo nikajiandaa, nikajizatiti kwa ajili ya kumkabili Mola wangu nikiwa na furaha na yakini kwamba nakwenda peponi. Kwa hivyo hii maana dhanna hapa. Basi nini tadhunnu? Bimaana atakuwa anajua uzuri. Tadhunnu an yuf'ala biha faqira. Faqira, tazame maana faqira, tutajua yuf'ala biha maanake. Tadhunnu an yuf'ala biha faqira, tasema faqira nini maana faqira? Ni ule uti wa mgongo, vertebral column au spinal column wanasema, uti wa mgongo wote, backbone, ile nini Inaitwa kwa Kiarabu amud fuqari, amud fuqari au faqira, na kila kimoja sehemu ya joint katika uti wa mgongo wote, faqra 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 faqra, joint baada ya joint, faqira, amud. Amud maana ni column, kusimama kitu na kubeba nyumba na chote. Kwa hivyo ni column hii amud, ni binadamu, binadamu au amelala amekuwa kama mtu kafa, lakini hayawiyat linsan, uchangamfu wa binadamu na uwezo wake wa kufanya jambo lolote kwa amesimama. Kusimama kwake kwamba mgongo wake, uti wa mgongo umemsimamisha akaweza kusimama. Tazama wenye ugonjwa, wenye diski, wenye nini, hali zao vipi? Anaambiwa hata nusu kilo asibebe ya kitu. Kwa hivyo kusimama kwa mtu Mwenyezi Mungu kamuumba fi ahsani taqwim, katika kule maumbile ya kuwa amesimama na kule kusimama kwa ambayo inaonyesha kwamba una full of nini, livelihood, hayawiya, uzima, Na ndio kwa maana ikaitwa amud na nguzo zinaitwa amud fuqari. Anasema nini Mtume sasa? Akasema hajajaza mama la ibn Adam wi'an sharran min batni, hajajaza mtu chombo kitu kibaya zaidi kama anavyojaza tumbo lake. Wi'a, chombo chochote, chukua ndoo, tia kinyesi, tia chochote, uchafu wote, tia lami, tia nini, alafu itakwenda kusafishwa, iko kwa maasidi, iko kwa sabuni, kwa mchanga. Umechukua ndoo dukani, anauza ndoo, kenda katika kinyesi, kaikosha, kairejesha pale, utafikiri wewe kama mwanzo au leo tia chakula, jaza tumbo lako, utaweza kusafisha kurejesha kama mwanzo? Unajaza. Kwa hivyo Mtume sasa alipotuelezea namna gani kula kidogo ni ndio asili ya mtu, kwamba ale kidogo cha kuweza kunini. Anasema mama la ibn Adam wi'an sharran min batni, hajajaza chombo binadamu kitu kibaya zaidi kama tumbo lake linavyojaza chakula. Lakini akasema nini? Hasbu luqaimat, vinatosha vijitonge, sio luqmat, matonge ukajaza mkono hata unashindwa kutia mdomo. Luqaimat, vijitonge vidogo vidogo. Kwa ajili ya nini? Yuqimna salbah, kwa ajili ya kusimamisha uti wa mgongo wake. Akaweza kwenda kufanya harakati zake, akasali, akafanya ibada, akatafuta riziki, akafanya, sio? Kwa hivyo ndo maanake tadhunnu an yuf'ala biha, utatendwa faqira, jambo ambalo atalofanywa litamfikia jambo litafikiwa na nini? Na lile livunjalo uti wa mgongo wake. Faqira, imefanywa nini jamani? Uti wa mgongo umekuwa nini? Umefanywa nini? Tazama uso wake wa motoni utajua. Tadhunnu an yuf'ala biha faqira, imepatikana maana kwamba nini? Kwamba uti wa mgongo ule kusimama kwa binadamu, uzima wa binadamu, kila kitu katika kusimama, khalas anakuwa hana uzima wote. Wujuu ya mwezi basira, tadhunnu an yuf'ala biha faqira. Inshallah tutasimama hapa, bihadha naktafi, wallahu a'lam. Kuna watu wanapenda sana kusema wallahu rasulu alam. Kuna baadhi ya mambo unaweza kusema Allah rasulu alam, lakini si kila kitu, sio kila kitu. Jamaa kaeleza jana habari ya sala, nini makruhat katika sala, akasema wallahu rasul alam. Tutasema inaweza kama unakusudia wewe kwamba na Mwenyezi Mungu ndio mwenye kujua kila kitu, huwa allamul ghuyub. Ama ukisema Allah wa rasulu a'lam katika yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu amemfunulia akawa anajua mtume basi. Kwa hivyo, lakini mtu unapoitumia hii lazima ujue masahaba ametumia wakati gani. Atupouliza mtume sasa, atadruna ma kadha kadha kadha, atadruna man muflis, unamjua nani muflis? Atadruna, unamjua nani? Hapo watu wakasema masahaba, Allah wa rasulu alam. Kwa hiyo kwa sababu mtume sasa asingeliuliza ila kumbe anajua. Na njia moja katika njia za kutueleza mambo ni kwa kutuuliza maswala, tutoe kilichokuwa katika akili zetu, nini tunafahamu maana ile, halafu yeye anajalizia au kukupa ile maana hasa ya kusudio yani. Kwa hivyo hapo unasema Allah rasulu alam, jambo ambalo Mwenyezi Mungu ameshamelimisha mtume wake. Ama kila kitu Allah rasulu alam inaweza kukupeleka katika ushirikina. Wallahu alam, ha wallahu alam, sio Allah rasulu alam. Hadha wallahu alam. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وصلى الله على محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.